Stori yetu inaanzia kwa huyu kijana akachukua pesa alafu akajifanya kilema. Unaona alivyokuwa anatembea, akajifanya kilema. Sasa jamaa alipotoka akasema, wewe kijana, wewe kijana, maskini ya Mungu, kumbe ni kilema unajaribu kuniibia, maskini ya Mungu. Jamaa akawa amecheka kwa dharau, akasema kumbe ni kilema unafanya fanya hivyo alafu unajaribu kuiba, unajifunza wizi. Akasema naomba saa, naomba saa. Jamaa akawa amemvulia saa, akamwambia chukua. Unataka saa na uwezi kukimbia, chukua saa wewe mtoto, unajifunza wizi bado mdogo, ili ubebe vitu vyote nije nikuumbue. Chukua, unajifanya kilema. Akasema ngoja kwanza, chukua na hizi pesa, chukua na hizi pesa, si uwezi kukimbia, utanikimbia. Unafanya fanya hivi, unanifurahisha. Chukua hizi pesa ili nije nikufume vizuri, nikukamate vizuri, nikuonjeshe laza, nikuchalange vizuri, viboko vizuri. Chukua alafu nisubiri hapo. Kumbe huyu kijana alikuwa sio kilema, alikuwa anajifanyisha. Unaona, akaanza anamsomea tu target, anasema akinipa pesa zote hapa imeisha. Sasa jamaa alipoingia kwenye gari akaanza kusacha, akachukua pesa kibao, akasema hizi 400,000 hawezi kuzipeleka kokote, huyu ni kilema, ananifurahisha anavyofanya, ili nimkamate vizuri, ila nitampa kiasi chochote cha pesa. Akanifurahisha wizi wake wa kilema kilema. Amesema mrudie ulivyokuwa unafanya, umeniibia alafu ukawa unafanya fanya hivi, ulikuwa unanifurahisha, ulikuwa unanifurahisha sana mimi. Jamani, mbavu zangu mimi mbavu zitavunjika. Akasema wizi wa hivyo acha, acha wizi wa hivyo, nisubiri tena, nisubiri nikuletee pesa, unanifurahisha unavyofanya hivyo. Kumbe huyu kijana alikuwa hata sio kilema, yaani nia yake hapa achukue mipesa yote afu aingie mitini. Ngoja tuone episode ya pili itakuwaje.
Baba sasa ilikuwa kizaazaa. Sasa wale mabinti walipokuja kuanza kuja kuangalia ile picha ilikuwa imekaa vibaya sana. Akasema oh my God, hapo umekosea, hapo umekosea, inatakiwa ukae hivyo, usije ukakaa kwa kuhangaika hangaika. Unaona, walipokuja wakaangalia zile picha kwamba inakaa vipi, wakasema oh my God, mbona huyu dada kama anahangaika hivi, anakaa.